Kufahamu umuhimu wa mchezo huu, thamani ya mchezo huu na kile ambacho tunakihitaji katika mchezo huu, tumewekeza nguvu kubwa sana kwenye hamasa ili kuhakikisha kwamba tunashawishi na kuvutia mashabiki wengi zaidi waweze kuja uwanjani. Tunachokitaka tarehe 23 ni kuijaza Benjamin Mkapa, na hili ni jambo ambalo halinaga wasiwasi na Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo basi, tutatumia nguvu kubwa, tutatumia muda mwingi kuhakikisha kwamba tunazunguka Dar es Salaam nzima kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wa Simba wanunue tiketi na waje uwanjani siku ya tarehe 23. Siku hiyo asibaki mwana Simba yoyote hapa Temeke Studio eti anauza matunda. Kila mwana Simba siku hiyo aje Benjamin Mkapa. Meneja wa soko ni mnyama mwenzetu, una jukumu meneja wa soko hapa Temeke Studio kuwahamasisha wafanyabiashara wenzako hapa ambao ni mashabiki wa Simba, kuwahimiza waje uwanjani siku hiyo. Wana Simba wote tunajuana. Kwa hiyo meneja unamfuata mmoja mmoja kwenye eneo lake. We bwana, acha kuuza matango, tarehe 23 twende Benjamin Mkapa. Mjomba, acha kuuza ndimu, tarehe 23 twende Benjamin Mkapa. Tarehe 23 funga biashara yako ya pilipili kichaa, tukutane Benjamin Mkapa. Hiyo siku asibaki mtu hapa Temeke Studio. Meneja, hayo ni maagizo na uyafanyie kazi. Tunataka wana wote wa Temeke Studio tukutane Benjamin Mkapa tarehe 23.
Haya, meneja, meneja nakukubali.
Ndugu zangu ni wana Simba, ndugu zangu ni wana Stereo, Benjamin Mkapa inaingiza mashabiki 60,000. Wana Simba wa hapa Stereo tu wakiamua wenyewe, kila mmoja akaamua kununua tiketi hapa Stereo sokoni tu, Benjamin Mkapa inajaa Stereo peke yake, bila watu kutoka Magomeni, kutoka Chanika, wala kutoka Mbezi, wala kutoka Mbagala. Tuwahitaji watu wa Stereo peke yake, wakiamua wanaujaza uwanja Benjamin Mkapa. Na siku hiyo ya tarehe 23 tunatakiwa kuijaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi Simba Sports tumechagua kubaki Benjamin Mkapa. Nadhani wote nyie ni mashahidi namna gani watu wanaugwaya uwanja Benjamin Mkapa, namna gani watu wanauogopa uwanja Benjamin Mkapa, namna gani watu wameushindwa uwanja Benjamin Mkapa, namna gani watu hawauwezi Benjamin Mkapa, namna gani watu wanapwaya Benjamin Mkapa. Lakini sisi tumesema piga ua, tunabaki Benjamin Mkapa. Na jeuri ya sisi kubaki Benjamin Mkapa, uwanja mkubwa, jeuri hii tunaipata kutoka kwenu ninyi mashabiki wa Simba. Tuna imani na tunaamini tukiwaita mnakuja 60,000, na ndiyo maana tukasema sisi hatuendi kwenye kiwanja cha watu 12,000, tunabaki hapa hapa Benjamin Mkapa kwenye kiwanja cha watu 60,000, kwa sababu watu hao 60,000 Simba Sports Club tunao na tunawahitaji tarehe 23. Benjamin Mkapa sio ya kila mtu. Benjamin Mkapa sio ya kila timu ya Tanzania. Benjamin Mkapa ni uwanja wa Simba Sports Club, na ndiyo maana hatuhami, na ndiyo maana tunasema ya kwamba tarehe 23 mechi yetu ni Benjamin Mkapa. Kama uwanja wa Benjamin Mkapa hauna shida yoyote, sisi hatuwezi kwenda kucheza uwanja wowote ule zaidi ya Benjamin Mkapa, na tunabaki hapo kwa sababu ya wingi wa mashabiki tuliokuwa nao.
Sababu pekee itakayotuhamisha Benjamin Mkapa ni uwanja ule ufungwe na serikali, lakini kama uwanja uko wazi, sisi tunatakiwa kubaki Benjamin Mkapa kama ambavyo tunabaki Benjamin Mkapa tarehe 23, na tunabaki Benjamin Mkapa kwa sababu yenu ninyi mashabiki. Tunaamini mpo wengi na wote mnastahili kuja Benjamin Mkapa, na ndiyo maana tumechagua na ndiyo maana tumebaki Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni chumba cha baba, halali mtoto. Ndio maana watoto wote wamekwenda Zanzibar, baba amebaki chumbani kwake. Benjamin Mkapa ni chumba cha nani? Ni chumba cha baba, na sisi ndiyo baba wenyewe. Tumebaki chumbani kwetu, watoto wamekwenda Amani. Baba hakimbii chumba chake, ila mtoto anakwenda kulala chumba cha watoto ama chumba cha wageni huko. Sisi tumebaki nyumbani kwetu, tumebaki chumbani kwetu Benjamin Mkapa. Sisi kipaumbele chetu, na hiki kila mtu atambue, sisi kipaumbele chetu hasa kwenye michuano ya kimataifa ni kucheza Benjamin Mkapa. Sehemu nyingine yoyote tukienda kucheza, hasa michuano ya kimataifa, tunakwenda kishingo upande, lakini sisi kipaumbele chetu namba moja ni Benjamin Mkapa. Kama Benjamin Mkapa haina changamoto yoyote, sisi tunatakiwa kucheza Benjamin Mkapa, sababu sisi ni timu kubwa, timu yenye hadhi kubwa, timu ya viwango vya juu, timu yenye mashabiki wengi, timu ya watu wa kujidai. Tunatakiwa tukajidai Benjamin Mkapa. Ndugu zanguni wana Simba, bila shaka mengi nimezungumza kuelekea katika mchezo huu, na maandalizi rasmi sasa yanaanza hii leo. Niwakaribishe wale wote ambao wanahitaji kushiriki nasi katika hamasa. Tutakuwa na usafiri wa kutosha, tutazunguka wote kwa pamoja katika maeneo yote ambayo tumeyataja, na kila mmoja atastarehe kweli kweli katika hamasa zetu. Ni baada ya kusema hayo, zoezi la uuzaji wa tiketi rasmi limeanza hii leo na tiketi zinapatikana katika vituo mbalimbali ambavyo tutakwenda kuvitangaza muda si mrefu kuanzia sasa. Jezi mpya za kimataifa zinataraji kuzinduliwa siku ya Alhamis ya tarehe 20, na baada ya kuzinduliwa, wauzaji na maduka yote yatakuwa na bidhaa mikononi mwao, kwa sababu tayari wameshaanza kuweka oda hivi sasa. Na yeyote ambaye anahitaji kununua jezi, kama hauna duka lakini tawi lenu mnataka kununua jezi kwa pamoja kwa bei ya jumla ya shilingi 35,000, mnaruhusiwa kujikusanya kwa idadi yenu mtakayojipata, kisha mtapiga simu kwenye namba husika, mtaweka oda, mtalipia, na jezi zikitoka mnachukua jezi zenu na nyinyi mnaanza kuvaa jezi mpya za kimataifa za Simba Sports Club.